Kuna aina tatu za majini. Mashetani wa majini ambayo wanaitwa jina yao ni vibwengo na mchera.
Mtu anakuambia umedandia mtumbo wa kibwengo, wanakuwa wanamaanisha nini hasa huo msemo kulingana na ulivyotaja neno vibwengo?
Umedandia mtumbwi wa vibwengo, kibwengo anapoteza. Kama nilivyokuambia, ukienda baharini unakuta moto hapa. Hali ya kawaida ukiona moto si unaweza kufikiri labda binadamu wenzako, utafuata. Ukifuata unakuta hapa, utafuata hapa, utafuata. Maana yake utakwenda mwisho na upotea.
Na mfano kuna ile mtu anatembea usiku, nasikiaga lakini haijawahi kunitokea mimi. Mtu anatembea usiku anapotea njia, anazunguka we, mwisho wa siku anakuja, yani hata durika na kitu njiani, anakuwa anazunguka tu, anaweza katembea hata usiku kucha. Hiyo inakuwa amefanyaje? Amekutana na majini au ni vitu gani?
Sasa hiyo ipo mara mbili.
Na kuna kitu kingine, labda mfano nywele.
Naam.
Kuna mtu analala asubuhi anakuta amenyolewa, mwingine kakatwakatwa, yani kwa kifupi nywele zimeondoka kidogo. Hapo inakuwa nacho ni nini?
Yeah.
Kwa nini wakati nywele? Na wewe mtu anakata kwa namna gani?
Kwenye
Na kwa mfano kwa huu uchawi wa ukoo, umeachiwa mkoba afu hutaki kuchukua ule mkoba, kinachofuata ni nini yani? Ile ambayo ni wakurisi.
makurisi
So kwa mfano nazi. Ni kwa nini nazi inavunjwa njia panda? Ni nazi ina nini haswa? Ni mti wa mnazi au nazi yenyewe?
nazi yenyewe.
Mtazamaji, leo tena nipo kama kawaida, nimekuletea leo somo kubwa sana. Somo hili mimi nakupa bure kabisa. Gharama yako ni moja tu ya kusubscribe katika channel hii. Yaani ukisubscribe basi utakuwa unapata masomo yote ambayo nitakuwa nayatoa hapa bure kabisa na muda wote. Anza kusubscribe sasa hivi, bonyeza alama ya kengele ili tuweze kuwa pamoja. Elimu ya leo ni elimu kidogo ambayo ni ya kushtua. Usiangalie ukiwa mwenyewe, na pia kama unaangalia usiku uwe na moyo ambao ni mgumu kidogo. Leo ni elimu nakuletea elimu ambayo ni nadra sana kusikia kwa watu wengi, lakini leo nimekutana na mtaalamu mmoja atajitambulisha mwenyewe, atakuelezea kitu ambacho maswali yote ambayo ulikuwa unajiuliza kuhusu hizi elimu, leo utakuwa unayapata mwanzo hadi mwisho. Maswali na majibu utayapata hapa hapa. Cha kwanza kabisa tunaanza na hii ambayo nimekuambia mwanzo hapa kwamba ni aina za mashetani. Inabidi sasa ujifunze aina za mashetani, kuna mashetani aina ngapi, atakwambia mkurugenzi kila kitu. Karibu tuwe pamoja. Ehe, ndugu yangu karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mansuri Abdul Hope Mkinde. Ni mtoto wa kwanza wa familia ya Mzee Abdul Ali Hope Mkinde ambaye ni watoto sita, mimi ni mtoto wa kwanza. Maarufu huyu Abdul Ali Mkinde wengi wanamfahamu kwa jina la Lambalamba, ambaye alikuwa shughuli zake za kutoa mauchawi kwenye majumba kwenye kanda ya Dar es Salaam, Lindi, Mtwara na mkoa wa Pwani. Sasa tunazungumzia swala kubwa la aina ya majini. Kuna aina tatu za majini kuu, aina tatu. Kuna jini wa bara, kuna jini wa pwani na majini ya kurisi.
Unaposema jini la pwani maanake ni unamaanisha au bara unamaanisha ni nini? Hebu tufafanulie vizuri tuelewe.
Naposema jini wa bara, jini wa pwani au jini wa kurisi ni jini wa pwani ni majini ambayo wanatokea baharini, ambayo bahari yoyote.
Maanake hapo ni bahari yoyote. Au unaposema bahari na majini, unaposema labda majini, labda kwenye ziwa au kwenye ziwa majini hayakai pia kwenye maziwa.
Yapo nayo pia, nayo kwenye maziwa yapo. Tunazungumzia bahari kutokana na bahari ndio kubwa zaidi ya maziwa. Kwenye swala la maji, bahari ni kubwa kuliko maziwa. Sasa ndio tunaweza kuna, yani tunaweza tukasema majini wa majini, mashetani wa bara na mashetani wa kurisi. Mashetani wa majini ambayo wanaitwa jina yao ni vibwengo na mchera, ambao au vibwengo ni mashetani wa sauti au mchera ni mashetani wa moto. Kwa wale watu wa baharini wanajua ikifika wakati wa usiku unaweza kuona kama moto mbele, ukifuata moto mia mia huku, ukifuata moto mia mia huku, ukifuata moto mia mia huku, wale wanaitwa shetani mchera wa baharini. Hawa majini wa bara ambao wanakaa kwenye miti mikubwa, kwenye milima mikubwa, kwenye miti mikubwa ambayo hata wenyewe wenye shughuli zao wanakwenda kwenye ile miti mikubwa, wanakwenda kutambika. Majini ya kurisi ni vibanda ambavyo vinajengwa. Kama ukipita vijijini utakuta mtu anajenga nyumba yake hivi kubwa, maeneo ya Tanga Tanga, maeneo ukanda kanda wa bahari, vipo hivyo vibanda. Unajenga nyumba kubwa lakini unajenga na kibanda hichi cha nyasi, hapo hicho kibanda kunakuwa na vitambaa vyeupe hivi au vyekundu au vyeusi vinafungwa. Wanasema ukiwa na tatizo ule ndo mzimu wa familia, utakuwa unaenda kutambika pale. Sasa pale ndo wanapokaa majini wa familia ambayo mtu yule mwenye mule mkoba akifa, Wale mashetani wanamtafuta mtu mwingine, auendeleze ule mkoba, aidha kwa kutibia au yeye kwa kushikilia, kwa kuwa anapandisha pandisha mashetani na kuwa kwenye matambiko ya kifamilia.
Kwa ina maana muda majini yani utofauti wake haswa ni nini? Kwamba jini la majini na jini la bara, yani la nchi kavu tuseme. Yaani utofauti wake ni hauwezi, labda kuna ambayo yanadhuru sana mtu, ambayo hayadhuru, ambayo labda yanaokoa mtu, ambayo yanamlinda mtu. Yani hebu tuanze kwenye majini ya bara, yani sifa zake ni zipi?
Majini ya bara haya, kwanza majini haya sio ya kuzuru, kwa sababu majini haya hayatengenezwi na mtu. Haya majini yanawaingia watu kwa ajili ya kuwasaidia kwenye mambo yao ya mila na desturi, ambayo majini ya bara hayo maeneo yake makubwa ni kwenye misitu mikubwa, kwenye milima mikubwa, ambapo unaweza mkakaa mkasikia mtu amepotea miaka miwili, miaka mitatu, hedha akaonekana au akarudi akawa mganga. Baada ya kupotea, baada ya kurudi akarudi akawa mganga. Wakimuuliza story yake akasema story yake, mimi bwana nilipotea tu nikaingia msituni, lakini kweli nikaelekezwa, na kweli akawa anarudi anajua dawa kwa kupitia mishetani wamemchukua, wamempeleka huko porini, wamempa hicho cha kumpa, amerudi amekuwa mganga. Ina maana automatically shetani walimpenda huyo mtu na wamemkabidhi uganga. Sasa unaanzia kwake uganga. Majini ya pwani, hili swala ni kama nilivyosema ni mchela na vibwengo. Majini ya kurisi sasa, huu wa kurisi sasa huu ambao mkoba unakuwa ndani ya familia, kuna koo zinamiliki mikoba. Kwa mfano kama ukoo wetu sisi, ukoo wetu sisi 90% ni waganga. Mimi shangazi yangu mganga, marehemu babangu mganga, mamangu mganga, wajomba zangu waganga, babu zangu waganga. Kwa maana sisi tuna mkoba wa kurisi. Anapofariki huyu mkoba tunarudisha mzimuni, lakini mkoba unatafuta unatafuta huku unamuomo unamuomo, watu wanakuambia ili shida ikitaka kutoka rudi mzimuni kwenu kuna mkoba. Ukirudi kule mzimuni unakabidhiwa mkoba, unarudi huku unapewa masharti. Sasa kuna masharti ya kukaa nao na kuna masharti ya kutibia. Ukitaka kutibia nayo kuna masharti yake wanakupa, kwa sababu mwongozo mzima unatokea kwao.
Turudi kwenye majini ya majini. Haya yani labda mfano nimepanda, labda kuna yule mtu anakuambia umedandia mtumbo wa kibwengo, wanakuwa wanamaanisha nini hasa huo msemo kulingana na ulivyotaja neno vibwengo?
Umedandia mtumbwi wa vibwengo, kibwengo anapoteza. Kama nilivyokuambia, ukienda baharini unakuta moto hapa. Hali ya kawaida ukiona moto si unaweza kufikiri labda binadamu wenzako, utafuata. Ukifuata unakuta hapa, utafuata hapa, utafuata. Maana yake utakwenda mwisho na kupotea. Ndio aliposema umedandia mtumbwi wa vibwengo, maana yake umeingia kitu usicho kijua, ndio maana yake umedandia mtumbwi wa vibwengo, yani umefuata kitu usichokijua, matokeo yake umepotea.
Kwa hiyo kwa kifupi hawakudhuru, yani wanakupoteza tu basi. Hamna, yani hauwezi kupata matatizo, lakini utapotea.
Hawa vibwengo sio majini wa kudhuru, ni wa kutengeneza binadamu. Hawa vibwengo ni mashetani ambao wapo tu baharini.
Okay.
Watakupoteza poteza, watakupoteza poteza. Kuna watu washazamishwa mpaka baharini, kuna watu washapendwa na majini baharini, washapelekwa mpaka chini ya bahari wakazamishwa huko. Wengine kimfano kama jini mwanamke amempenda mwanaume, hawa majini wa kupenda penda wanakaa baharini. Basi wewe huku duniani hutopenda mwanamke wala hutooa mwanamke, lakini maisha yako kwenye ndoto unakuwa na mwanamke na watoto.
Na mfano kuna ile mtu anatembea usiku, nasikiaga lakini haijawahi kunitokea mimi. Mtu anatembea usiku anapotea njia. Anazunguka we, mwisho wa siku anakuja, yani hata durika na kitu njiani, anakuwa anazunguka tu. Anaweza katembea hata usiku kucha. Hiyo inakuwa amefanyaje? Amekutana na majini au ni vitu gani?
Sasa hiyo ipo mara mbili. Ipo moja ya kukutana na majini, lakini ipo moja ukiwa mchafu. Kuna vitu ambavyo ukipita kwenye anga za majini ukiwa navyo wewe, hao hawafurahii. Sasa kama hawafurahii, wanakupa onyo.
Mfano hicho kitu, maana huwezi jua sasa umebeba nini kichafu labda.
Vitu vikubwa wanavyovichukia majini ni kushiriki tendo la ndoa alafu kutooga. Hilo ndio tendo moja kubwa sana ambalo jini halipendi.
Tendo la ndoa maana yake ni umefanya mapenzi na mwanamke ambaye ni mke wako. Maana kusema tendo la ndoa maana yake ni mtu ambaye ni mke wako. Hiyo inamaanisha nini yani? Hebu yani tendo la ndoa maana yake ni umefanya tendo na mke wako kwenye ndoa.
Ni mtu na mke.
Wengine tunaita labda usinzi. Ni usinzi unamaanisha au unamaanisha tendo la ndoa?
Yani tendo lolote lile la ndoa, iwe umeshiriki na mkeo, umefanya zinaa na mwanamke yoyote, yani hapo hakuoga, Wao huwa wanachukia, ukipita kwenye anga zao huwa wanachukia na hawezi kukuacha hivi hivi, kukujulisha na wao wapo na wanakemea hicho kitendo, wanakuhangaisha, wanakupoteza. Na inatokea bahati mbaya watu wengine mpaka wanakuwa vilema, wana paralyze kwa sababu wakati mwingine wale majini wanakutia shoki na kuwa kubwa, una paralyze. Ukaenda kwa mganga anakuambia bwana, ulipita sehemu kulikuwa na majini au majini, lakini wewe katika kupita kwako haukuwa msafi.
Na hao majini ya bara tena turudi, labda umesema msituni.
Naam.
Mtu anapoenda msituni labda unasema amepotea labda miaka 10 anarudi akiwa mganga. Anakuwa ameenda kufundishwa uganga au anaenda anapewa tiba, na huo uganga wake utakuwa uganga wa kurithi. Labda mfano amepewa ile udaktari wa yani ameweza apewa uwezo wa kuugua mtu. Maanake atakuwa anaweza kumrithisha mtu au ndo akishakufa yeye basi na kila kitu kinaishia hapo.
Ule unaweza ukamrithisha mtu. Sasa ule sio wa ukoo, ule ni wa kwako. Kwa maana unaweza ukamrithisha mtu ndani ya ukoo wako au nje ya ukoo wako, kulingana na labda kwa sababu ushakuwa mganga lazima unakuwa na wasaidizi. Ukaangalia mwenyewe ndani ya wasaidizi wako anayekufaa ukamrithisha. Au ule hauna masharti makubwa, yule naye hata akishindwa au mbani sana. Mkoba unayembana ni wa kifamilia ndio unayebana, ambao huo unamchagua mtu wa kulisi. Lakini huu wa shetani mashetani wa bara ambao tumesema wa kupotea mtu akarudi mganga, endapo naye amefariki yule mganga, umelisiwa na mtu mwingine sawa, au kulisiwa na mtu mwingine, wenyewe utasearch wenyewe. Yaani utasearch wenyewe, utakamata mtu kama kwenye familia ile ya marehemu au familia nyingine yoyote tofauti. Sio lazima kwenye familia ile ya marehemu kwa uganga wa kupotea.
Na hivyo vibwengo hivyo kuna vitu fulani vinatoka ni mbilikimo vile vifupi. Hivyo ni majini au ni watu? Ama wanadai kwamba ni vifupi, yani ni vimtu lakini sio vya kawaida. Hivyo ni vinini?
Vichenjeu hivyo watu wa pwani tunaita vichenjeu, ambavyo unaviona hapa mara uvioni. Sasa vile sasa ni ushirikina sasa. Ule ni ushirikina. Nikisema ushirikina labda wengine hawajui, ule sasa ni uchawi, aina ya uchawi ambao unatengenezwa na binadamu. Na kuna aina za uchawi ambazo zinatengenezwa na binadamu. Zipo binadamu wanazotengeneza kupitia kusoma kwenye vitabu, vipo wanazotengeneza kupitia kujifunza kwenye uganga, kwa sababu hili uwe mganga lazima ujifunze na uchawi, kwa sababu mganga anatibu uchawi. Sasa kwanza ujifunze uganga kuagua, lakini hapo ujifunze uchawi kuroga, ili uwe na uwezo wa kujua uchawi gani huu aliyerogwa huyu mtu ili niweze kumwagua.
Lakini kuna wale waganga wanasema wao wanatibu kwa mitishamba tu. Ni kwamba unachukua mti huu unachanganya na huu, pale kuna uchawi unahusika au ni ujanja tu wa kichwani wa vitabu yani.
Kwa sababu uchawi ni miti, uchawi ni mbegu, uchawi ni hivi vitu ambavyo hivi hivi vinageuka hapa kama dawa. Panado inaweza ikawa dawa, lakini panado unaweza ukageuza ikawa sumu na mtu mgonjwa akafa au mtu mwingine mzima akafa. Na uchawi ndio hivyo hivyo. Mti huo huo, sijui mpugupugu, sijui mwarobaini, sijui nini, unaweza ukawa dawa ya kutibia, lakini ukabadilishwa ukawa uchawi wa kuzuru.
Kuna ile mtu anasema yule anaweza akachukua mti huu, akachukua mti huu, akachukua mbegu hii, akachanganya na mzizi huu, akatengeneza moto au akatengeneza nyoka wa kiuchawi manake. Sababu anasema ametumia uchawi au ametumia ile teknolojia ya vitabu. Yaani kwa kitaalamu yani anakuwa amefanyaje hapo?
Huo ni uchawi, kwa sababu hata uchawi wenyewe uliumbwa na Mwenyezi Mungu hapo awali, na uliumbwa kwa nguvu ya kuwapa mitume kuitumia pale wanapozidiwa. Kwa sababu hata Mtume Musa alipotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, alipozidiwa, alipiga bahari fimbo, bahari ikagawanyika, akapita. Ule ulikuwa ni uchawi wa kuisaidia mitume na maadui. Sasa binadamu sasa tunaubadilisha ule uchawi kwa manufaa ya nani, tunakuwa silaha ya kuzuliana.
Na kwa mfano kwa huu uchawi wa ukoo, umeachiwa mkoba afu hutaki kuchukua ule mkoba, kinachofuata ni nini yani? Ile ambayo ni wakurisi.
Wa kurisi. Uganga wa kurisi, mkoba wa kurisi, kama umesachi kwenye familia na umekuchagua wewe, umekusachi na umekuchagua bwana mtangazaji hapo, wewe unatakiwa uwe kwanza, ishara za kwanza utaanza kukufuatia mafanikio ya ghafla kwanza.
Yaani mzimu hapo umesearch.
Lakini ndani ya mafanikio ghafla, mafanikio yatakuwa yanakata na wewe mwenyewe utakuwa unapata na matatizo, aidha ya kuumwa au mambo yako kutoenda vizuri vizuri.
Sasa utahangaika, utahangaika, lakini mwisho wake utaambiwa kuna mkoba kwenu unatakiwa kwa uchukue, aidha utibie au umiliki, kwa sababu mkoba umekusachi na umekuchagua bwana mtangazaji, wewe urithi. Sasa ukikubali kwa mapema, ukienda utauchukua, utapewa masharti. Utaanza kwa sababu unapokuchagua haujalishi wewe unajua kutibia au hujui kutibia, unajua dawa au hujui dawa, huo unakuchagua, alafu hivyo vitu vingine unakuongezea yeye kupitia mwongozo wao.
Kwa mfano nimechukua mkoba na sitaki kuutumia, nichukue tu nibaki nao, una madhara yote au lazima nikishachukua nitumie?
Una madhara kwa sababu ukiuchukua tayari kuna wenyewe kwenye kuuchukua kule kuna ngoma ya asili itapigwa, kuna tambiko litafanywa na kuna dawa utaanza kukabidhiwa. Ili mkoba ufanye kazi, zile dawa zitaanza kufanya kazi kuwatibia watu. Na siku za kwanza wakikupa masharti yao, wakikupa na dawa mbili tatu, zitakuwa zinakusaidia kwa na wanakujalia kukuletea wagonjwa, kwa sababu wakikuletea wagonjwa ukianza kutibia wao kule wanapata signal. Kuna signal kule wanayo. Wakati mwingine anaweza akaja mgonjwa wao ukashindwa kujua tatizo lake, basi wanaweza kuambia sinzia kidogo. Ukisinzia wanakuja usinzia na kwenye mgonjwa aliyekuja huyo anatakiwa apate dawa fulani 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 fulani. Unaenda polini inakupa mwongozo.
Yaani hapo mizimu ndio inakupa ile alert. Okay.
Ukiamka hapa unasema jamani, ngoja niende polini kidogo. Kweli ukienda unachimba hiyo mti ulioongozwa, ukija ukimpa yule mgonjwa anapata afueni, pengine anapona kabisa.
Kwa ni kweli kwamba msituni kuna miti ya dawa zote, dawa zote ziko msituni zote.
Ya, zipo dawa zote. Alafu hii miti, mti mmoja unaweza ukafanya manuizo kwa dawa tofauti tofauti. Wenyewe tunaita kualika, kuandaa. Yaani tuchukulie mwarobaini. Unaweza ukauandaa kama nyungu, unaweza ukauandaa kama poza. Nikisema nyungu ile ya kujifukiza, nikisema poza ile ya kujipoza, na unaweza ukauandaa kama dawa ya unga kulingana na yale maandalizi yako. Sasa hii nataka niandae nini? Kwa sababu unaweza kuchukua mzizi wa mwarobaini ukampelekea kuku anayelalia kwenye mayai, akalalia mpaka yeye akatoa mayai. Hapo hiyo ni dawa ya jambo lingine. Unaweza ukachukua mzizi wa mwarobaini ukaupeleka njia panda, ukachimba njia unayopita pita watu, ukaweka siku 30 ukautoa, hiyo ni dawa ya aina nyingine. Unaweza ukauchukua mzizi wa mwarobaini ukaupeleka sehemu kwenye mkusanyiko wa watu, ukakaa siku 30 ukiutoa, hiyo ni dawa ya aina nyingine. Yaani miti hii manuizo ndo yanabadilisha matumizi ya dawa.
Sasa kwa mfano nazi. Ni kwa nini nazi inavunjwa njia panda? Ni nazi ina nini haswa? Ni mti wa mnazi au nazi yenyewe?
Nazi yenyewe.
Ni kwa nini?
Nazi ipo kwenye shirki. Nazi ipo kwenye shirki. Kuna vitu ambavyo vipo kwenye shirki. Watu wengi wanaijua nazi tu. Lakini kuna kitu katika hivyo vitu kwenye jumuiya ya nazi, kuna kitu kimoja hatari sana. Kuna nazi, kuna chumvi ya mawe, kuna misumari ya jahazi. Hivyo ndo vitu, kuna maji ya bahari. Hivyo ndo vitu ambavyo kwa haraka sana vinavyofanya makafara. Nazi inafanya kafara. Unapokuwa na matatizo yako bwana mtangazaji, edha unataka upate mafanikio au unataka kuwa maarufu au unataka jambo lako liende pasipo watu kupingwa, au unataka kuna jambo unataka kuchaguliwa, unaona pengine kwa nguvu ya kawaida tu hapa siwezi kuchaguliwa, lazima nikafanye kafara. Ndio inaitwa hiyo kuvunja nazi. Unakwenda kwa mganga, mganga atakuagiza mayai, nazi na vitu vile ambavyo ataviona vinafaa kutokana na uzito wa kafara la kwako. Atasomea pale, atasomea, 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 atakupa, utanuia wewe, mimi bwana fulani bin fulani nataka nivunje tu nazi, mke wangu kule asituke na arudi nyumbani mara moja, labda tuchukulie hivyo. Au kesho kwenye kile kikao nikifika tu pale watu wote nyota yangu mimi wanione mimi, na nikiomba kula nipate, nichaguliwe mimi. Kweli mganga ataisomea pale, atakupa, atakwambia nenda kavunje. Ukivunja tu, ukifika pale kwenye eneo la tukio, wewe unakuwa kinara, yani unang'aa.
Hebu tumalizie na kwenye wembe nao. Wembe nao naona kwenye nazi kunakuwa na wembe pembeni. Maana nakumbuka nikiwa mdogo nilikuwa naenda shule mara nyingi nakutaga na kama nazi imepasuliwa kuna wembe, kuna mayai shilingi 50, japo sasa sionagi tena hivyo vitu sana, shilingi 50 sijui nini sionagi.
Nyembe nyembe ile. Ndio.
Na tulikuwa kweli hatuokoti.
Ndio.
Sasa sijaona sasa sana sana nilikuwa naona tu wembe, nazi, mayai na shilingi 50 au 100.
Mchanga mchanga.
Sasa hivi hivyo vitu sivioni, lakini wembe unao unahusikaje?
Sasa kuna manuizo na ulogaji. Kimfano kuna mtu mmepanga kwenda kumloga. Tunakusudia huyu mtu aumwe na tumbo la kukatakata, tumboni awe anakatakatwa kama na viwembe, awe anachomwa choma kama na sindano, awe anawashwawashwa kama na upupu.
Ndio vinaletwa hivyo vitu. Kwa maana hiyo viwembe vile vinanuiwa, ukaenda ukivunja, huyo mnayemnuia kumloga yeye ugonjwa wake utakuwa mkubwa, atakuwa tumbo lake litakuwa lina katakata. Au kama mmeweka sindano tumbo lake litakuwa lina choma choma. Au kama mmeweka upupu utakuwa anawashwa kutokana na nini mmenuia kimkute huyo mtu.
Na kabla sijasahau, kuna ile nayo kuna ile wanachota nyayo, unatembea mtu anakuja anachota. Hiyo nayo ni uchawi au ni nini? Na ni kitu cha namna gani hicho?
Ni uchawi, ni uchawi, ni uchawi. Tena uchawi huu unalogwa na mtu wako wa karibu sana, kwa sababu wanasema kuna vitu kwenye uchawi wa kumuokota mtu, kuna nguo yake, kuna kumuokota unyayo alipokanyaga, au kuna sehemu alipotemea mate, au sehemu alipokaa, kulingana na agizo la mganga litapotoka. Nini cha haraka kinahitaji hapo? Watu wanatumia unyayo kwa sababu unyayo ndio unakufanya binadamu utoke uamke asubuhi ufanye safari ya kutafuta riziki yako. Nyota yako inaanzia kwenye unyayo. Kwa sababu ukiamka asubuhi ili ukatafute riziki, unatembea, unanyanyua mguu, unamuomba Mungu, unaenda kutafuta riziki. Kwa maana ukichukua unyayo, ile ndio hatua ya kwanza kwenda kutafuta wewe riziki.
Kwa hiyo hiyo unyayo na ya nguo. Labda mfano nimeanika nguo moja, labda imekuta moja imepotea au kimekatwa kipisi. Sana sana wanafanya kwenye nguo za ndani, sio maana yake?
Yeah.
Ni kwa nini wanafanya nguo za ndani?
Nguo za ndani zina jasho lako, kwa sababu ile nguo ya ndani ina mahusiano wa karibu kabisa na wewe. Na jasho la binadamu linapatikana sehemu za mapaja, sehemu za makwapa, ndipo inapopatikana jasho lili kabisa la binadamu. Kwa maana hiyo nguo ya ndani haidanganyi.
Sasa mfano nimefua sasa, jasho linatoka wapi wakati nimeshafua? Au jasho limebaki kwa namna gani?
Unajua hizi nguo hata ukifua vipi.
Au ile harufu.
Kwa maana jasho lako bwana mtangazaji inabaki kwa jasho lako. Unajua ili fulana t-shirt unaweza ukaazima, lakini nguo ndani huwezi, hilo ni jasho lako. Lifuliwe lisifuliwe, lakini hilo ni jasho lako. Lakini t-shirt unaweza mtu akakuazima, viatu mtu akakuazima, suruali mtu akakuazima, kofia mtu akakuazima, kukawa na majasho tofauti tofauti. Lakini nguo ya ndani haiwezi kuazima. Hilo ni jasho lako. Na ndio maana pale kuna yani kama wanataka kukufanyia kafara, inakuwa kafara sio kuwa na mushkeli, hili ni jasho la fulani.
Na kuna kitu kingine, labda mfano nywele.
Naam.
Na mtu analala asubuhi anakuta amenyolewa, mwingine kakatwakatwa, yani kwa kifupi nywele zimeondoka kidogo. Hapo inakuwa nacho ni nini?
Yeah.
Kwa nini wakati nywele? Na wewe mtu anakata kwa namna gani?
Kwenye
Mpaka unaamka asubuhi unakuta nywele huna. Maana mimi sijawahi kuamini kama mchawi anaweza akaja akachukua kitu yani cha kukukata, yani inakuwaje hapo mtu anakukatakata vipi nywele ukiwa usingizini?
unajua watu wanaangalia nywele tu kwa sababu ndio ukitolewa inaonekana. Lakini wachawi wana alama nyingi sana ambayo wakija binadamu wanatufanyia, zikiwemo kutulisha kitu tukiwa wenyewe usingizini, kutuchanja chale endapo wanapotuhitaji kutufanyia mambo yao, kututoa nje na kwenda kututumia kwenye mambo yao. Sasa linapokuja swala la nywele, kuna kitu wanataka wakufanyie, eza kwa kukushawishi kwa nguvu au kukushawishi polepole wewe uweze kukubaliana nao. Kwa sababu kama wanakuhitaji uingie kwenye uchawi, labda bibi, babu, shangazi anataka akulisishe, hawezi tu kukwambia bwana mtangazaji, mimi mjukuu wangu nataka uwe mchawi. Wewe huwezi kukubali. Kwanza kwa sababu swala litakuwa geni na utastuka na huwezi kukubali. Wanakufanya vitu taratibu. Unajua tunaona nywele ni kitu ambacho cha haraka sana kwamba mbona nywele imepungua, lakini wakati mwingine wanakukata kucha za miguu au za mikono, wakati mwingine ndio hivyo wanakulisha kitu, wakati mwingine wanakuchukua. Yaani kuna vitu ambapo wanaweza wakakuchukua mwenyewe usijue, halafu taratibu taratibu wanakutumikishia, ili ukipita kwa wachawi wengine wanajua huyu anafundishwa uchawi, anaandaliwa kuwa mchawi.
Kwa hadi kucha zile wanasema wamekata kucha za maiti. Hiyo na hiyo nasikiaga. Sijajua maana sawa wewe maiti, kwani kucha zinakatwa au zinaenda kutumika kwenye issue gani hasa?
Kwenye swala la umaiti kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi haswa kwenye swala la hizi ajali zinapotokea. Wenyewe wanasema zinapotokea ajali, binadamu anapokufa ghafla, chochote utachochukua pale kina tiba kubwa sana kwenye imani ya makafara. Na ndio maana wakati mwingine kuna kwa, kama ndugu mtangazaji umeshawahi kusikia, utasikia fulani ni tajiri, lakini utasikia labda tajiri wa magari. Utasikia ndani ya mwaka gari lake moja limeanguka limeua abiria wengi sana. Utasema tayari ameshatoa kafara. Na kweli ukiangalia mwaka ukigeuka utakuta yule tajiri kama alikuwa na magari 6, anapata 6 mengine na kwa 12. Yani inakuwa hivyo yani. Kafara wanasema binadamu anapokufa ghafla, Chombo chochote cha pale ni kafara nzuri sana kuliko binadamu anayeugua.
Mtu akipata ajali unaweza ukaenda ukachukua kama katika mguu, unaenda ukachukua ule mguu au mpaka ukitoe kwenye mwili ambao bado yaani labda mpaka wale inakuwaje?
Na
Labda mtu katika mguu kapata ajali katika mguu. Ule mguu
huwezi kubeba mguu wote, kwa sababu ukibeba mguu wote sio kafara. Ni kitu kidogo sana kinachochukuliwa pale. Unaweza ukaambiwa kipande cha nyama, kipande cha ubongo, kipande cha yani nywele, lakini unahakikisha kweli ile ni ajali imetokea. Na ndio maana wanaokimbia kwenye ajali wapo wezi wanaenda kuiba, wapo watu wanaenda kusaidia, lakini wapo washirikina wanaenda tayari wanatembea na yani wanatembea na kitu, yani kwa mwingine binadamu tunavyotembea tayari washapewa ahadi na mganga, ukileta kitu fulani kina na kukamilishia kitu fulani. Sasa inapotokea ajali basi na kile kitu naenda kukihitimisha hizo ubongo au nyama au nini. Wakati mwingine labda sijui lete mtu mwenye kipara, sijui lete mtu sijui yani ni aina macho mekundu, au sijui mtu mwenye sijui nini au mwenye hivi, kulingana na agizo la mganga.
au macho mekundu. Mtazamaji, nadhani umejifunza mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya uchawi, na kila dakika nitaendelea kukuletea vipindi kama hivi kwa sharti moja tu, wewe uweze kusubscribe channel hii. Ukinapo subscribe basi utakuwa unapata vipindi kama hivi kila siku. Gusa neno subscribe hapa chini upande wa kushoto kwako, afu inakuletea alama ya kengele, unagusa tena hiyo kengele hapo, afu unaangalia kwenye neno all notification hapo, unagusa neno all notification, basi utakuwa unapata vipindi kama hivi kila siku. Karibu sana.